Wanafunzi hawa walipata ajali wakiwa wanatoka shuleni kurudi nyumbani kwao mnamo wa saa 8:30 mchana. Idadi ya wanafunzi waliokufa hapo hapo ni wanafunzi watano na mmoja ni majeruhi ambaye ametibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Historia za marehemu. Mwanafunzi wa kwanza ni Isaya Mkane wa darasa la 4, amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 6 2009, ana miaka 11. Wa pili Ushindi Juma wa darasa la 4, amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2010, ana miaka 10. Wa tatu ni Gloria Kirasi wa darasa la 4, amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 8 2012, ana miaka 8. Wa nne Evaristo Mligo wa darasa la pili, amezaliwa tarehe 28 mwezi wa 9 2013, ana miaka 7. Wa tano Victor Ruoga wa darasa la kwanza, amezaliwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2013, ana miaka 7. Hivyo jumla ya wanafunzi waliofariki ni watano, wa kiume wanne na wa kike mmoja. Ya raha ya milele uwape Bwana, marehemu wapumzike kwa amani.
Watoto hawa walikuwa na ndoto kubwa. Watoto hawa walikuwa na matumaini makubwa. Lakini uzembe wa watumiaji wa barabara, madereva, wamechangia kwa kiwango kikubwa kufifisha ndoto za watoto wetu. Tutalia misiba mingapi ya aina hii? Mwaka jana tumelia miwili. Mwaka huu tunalia watoto watano tunawasindikiza. Watoto hawa walikuwa na mengi. Mkuu wa mkoa, nisingependa kuongea sana kwa sababu nina majonzi makubwa. Na kuomba tusaidie serikali ihakikishe kwamba alama za usalama barabarani zinawekwa kwa utoshelevu katika maeneo yote ambayo yana matumizi makubwa, hasa kwa watoto wadogo. Lakini pia nikuombe, nimefurahi kumuona kamanda mkuu wa mkoa wa polisi yupo hapa. Ninaomba tuandae programu maalum ya kutoa elimu ya usalama barabarani, sio tu kwa watumiaji wa barabara ambao ni watoto wetu na watu wazima, lakini pia kwa watumiaji wengine wa barabara, hasa madereva.